Tumekaa hapa ili kupanga kuona maeneo ambayo wote tunahusika na kuona jinsi tutakavyoweza kufanya kazi kwa pamoja, lakini tukisisitiza kuangalia maadili na utendaji wa kazi na uwajibikaji. Kutokana na hali ilivyo sasa hivi, kumekuwa na shida ya mmomonyoko wa maadili ambao pia unaathiri katika utoaji wa huduma zetu za afya. Kwa hiyo tunaandaa mpango wetu ambao kwa pamoja tutautekeleza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wataaluma wetu wanafanya kazi kwa kufuata maadili, taratibu, kanuni na sheria, lakini pia kuhakikisha wananchi ambao hasa ndio kusudio wanapata huduma bora. Katika maeneo ya kazi kuna mikoa, kuna wilaya, tuna viongozi ambao viongozi wengi wametajwa pia katika sheria zetu. Kwa hiyo moja ya lengo la kukutana hapa ni kuona jinsi ambavyo tutaweka mfumo madhubuti wa kuweza kuwa tunapeana taarifa jinsi ya kuwapata hawa ambao wanatuvurugia, wanaofanya kazi nje ya maadili, lakini pia jinsi ambavyo tutapeana mrejesho na kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo hapa tunaweka mfumo ili tuweze kushirikiana na wenzetu. Kwa hiyo mfumo huu utakuwa kutoka juu kwenda chini, chini kwenda juu. Ni kweli kuna malalamiko ya wananchi wanalalamikia wauguzi na wakunga, lakini malalamiko haya mengine ni kwa sababu wauguzi na wakunga hawatekelezi majukumu yao, lakini mengine ni kwa sababu pia wananchi hawajui mipaka ya utekelezaji ya wauguzi na wakunga, lakini mengine ni yanatokana na mfumo tu. Kwa hiyo lengo la sisi kukaa hapa ni kuona jinsi ambavyo tutashirikiana kwa pamoja ili isionekane kwamba jambo hili amelifanya muuguzi na mkunga, lakini kumbe ilitakiwa ushirikiano na taaluma nyingine. Kwa hiyo sasa tunataka tutembee pamoja ili tuweze kuangalia hayo malalamiko na kuhakikisha tunapatia ufumbuzi. Lakini na sisi pia tunatumia forum mbalimbali tunapokutana na kwenye mikutano ya wanataaluma, tunatumia ile kama ni sehemu ya kuweza kuwajengea uwezo na kuwakumbusha kuhusu masuala ya maadili na uwajibikaji. Lakini pia tunakusudia kutumia hata vyombo vya habari, hizi media mbalimbali, ili kuendelea kuwakumbusha na kuwaelimisha wale wataaluma wetu huko waliko wanapotoa huduma. Lakini pia kuchukua hatua kwa wale ambao watakuwa hawataki kutii na kufanya kazi kwa kutumia maadili, ambao pia litakuwa somo kwa wale wengine ambao mbali ya kujengewa uwezo lakini bado wanaendeleza vitendo ambavyo vinawakera wananchi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.